Tuelekee Tanzania ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo tangu nchi hiyo ipate uhuru wake, Wizara ya Ulinzi ya Jeshi la Kujenga Taifa itaongozwa na waziri mwanamke. Rais Samia Suluhu Hassan katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri hapo jana alimteua Dr. Stergomena Tax ambaye aliwahi kuwa katibu mtendaji wa SADC, Dr. Stergomena Tax kushika wadhifa huu mpya. Wakati wakiwapisha mawaziri wapya mjini Dodoma hivi leo, Rais Samia alizungumzia uteuzi wake huo wa mawaziri na ulinzi pia.
Nilijaribu kuwa mkimya na mtulivu na nikawa nasoma wizara zote zinavyoendeshwa na mawaziri wangu, manaibu, makatibu wakuu na manaibu wao, jinsi wanavyokwenda na hizo wizara. Kuna mambo mengi ya kurekebisha. Lakini katika kipindi hikyo pia hao hao niliowataja, mawaziri, manaibu, makatibu wakuu, manaibu, walinisoma mimi pia wakati mimi nawasoma wao na wao walikuwa wananisoma mimi. Na kama nilivyosema, kati yao walichukulia ukimya na utulivu wangu kama udhaifu na wakaanza kufanya yanayowapendeza.
Mawaziri wengine wapya ambao wote wameapishwa leo ni pamoja na January Makamba anayekuwa waziri wa nishati kuchukua nafasi ya Dr. Medard Kalemani aliyeondolewa katika wadhifa huo. Profesa Makame Mbarawa, ujenzi na uchukuzi, anayechukua nafasi ya Leonard Chamuriho ambaye naye pia amefutwa kazi na Dr. Ashatu Kijaji anayekuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari anachukua nafasi ya Dr. Faustine Ndugulile ambaye pia ameondolewa kwenye nafasi hiyo. Rais pia amemwapisha mwanasheria mkuu mpya wa serikali Dr. Eliezer Feleshi.